Kama alivyokuwa anaendelea katibu, ni kwamba sasa tuko kwenye swala la uchumi. Kwenye awamu ya kwanza tumefanya kidogo kwa kuanza na ujenzi wa ile complex pale ambayo leo mtaenda kuitembelea, na wapo wasemaji wa hiyo complex watawapa maelezo ya kina ili tuweze kujifunza zaidi. Sasa uchumi hauishii kwenye vitega uchumi vya maduka au shopping mall. Kuna sekta ambayo tunataka tutanue mawazo. Kwa bahati nzuri zimegusiwa na wasemaji wa mwanzo, lakini sisi katika mkoa wa Kagera sasa tumeanza kufanya kwa practical, kwenda field moja kwa moja, na safari hii imeanza, na bahati nzuri tumeanzia wilaya ya Kyerwa, ilikuwa tarehe 26 na 27. Sasa kwenye sekta ya kilimo tunaanzia hapo kwamba mkoa wa Kagera una mazao ya biashara na mazao ya chakula, lakini yale yanalimwa na mtu mmoja mmoja. Ukiangalia yanaingia vipi kwenye uchumi wa baraza au fikra za miradi hii kuanzishwa kwa upande wa baraza, ni kwamba unaweza ukakuta ni 0 au 0.0. Sijui umenielewa? Yaani unakuta wilaya nzima haina mradi wa kilimo wa wilaya, lakini mtu mmoja mmoja ana mradi wake. Sasa tunao mfano mzuri, twende mbele kidogo. Hapa ni wilaya ya Kyerwa. Hii picha ni ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, Bwana Dauda.
Ambaye yuko hapa.
Simama, yuko hapa. Nimeweka kama success story. Hebu nifungue mbele. Hii ni zao la kahawa. Bwana Dauda simama bwana. Hii ni success story. Tukianza kuzungumza tunakwenda kwenye uchumi wa kahawa. Baraza linakwenda kwenye uchumi wa kahawa. Kahawa sinalimwa hapa Kagera. Sasa kuna msikiti huko wilaya ya Kyerwa unaitwa kata ya Nyakatuntu, kata ya Nyakatuntu. Kitundu. Nyakatuntu nimekosea tu, Nyakatuntu. Kijiji Nyakatuntu ni msikiti wa Karunga huko. Una Waislamu kwa takwimu inasemekana Waislamu 30. Lakini walio hai wanaosali pale mara kwa mara ni Waislamu 19. Lakini wao wameanza fikra ya mageuzi kwa kuwa na mradi wa kilimo cha kahawa. Na msimu uliopita wa 23 wameweza kujipatia kipato cha shilingi milioni 5. Sasa bahati nzuri mzee wangu yuko pale, nilikuwa naomba mheshimiwa mwenyekiti kwa ridhaa yako atoe maelezo mafupi tu alafu niendelee.
Ngoja kwanza wewe endelea uje ahitimishe.
Sawa. Kwa hiyo hii inatupa fikra kwamba twende mbele. Inatupa fikra kwamba tukitumia zao la ndizi kama mradi wa kiuchumi unawezekana. Lakini kuna fursa nyingine tunazo. Miwa imekuwa inalimwa na mtu mmoja mmoja, na hapa tuna katibu wa chama cha wakulima wa miwa mkoa wa Kagera, lakini vile vile huyu ni katibu wa shehe wa mkoa.
Miwa.
Sasa yeye binafsi anafanya hii fursa, tunaiingizaje ndani ya baraza? Ndio kitu kikubwa. Ukizungumza na huyu bwana anakuambia yuko kwenye chama pale na wanafanya. Lakini kuna wilaya ambazo ziko pale, wilaya za Misenyi, tunalia umaskini, lakini tumeitumiaje hii fursa? Si tumeelewana? Na ipo na kiwanda kipo kinakula malighafi kila siku. Twende, kuna fursa nyingine tumeiona, fursa ya mifugo. Sheikh Nasibu anafuga, hayupo. Nani anafuga na watu fulani wanafuga. Tumesikia hapo mwenyekiti wa Geita wa Shinyanga anazungumzia kuanzisha lunch. Inaonekana kama vile ni kitu kigeni sana kwa upande wetu, lakini kinawezekana hiki kitu. Kondoo ikifika udhuhia tunaanza kutafuta kondoo na mbuzi, lakini ni fursa ambayo ipo. Na sasa twende mbele. Kuna sekta ya uvuvi. Kagera imejaliwa, tuna ziwa. Upande wetu huu inasemekana ni karibu 60% ya ziwa liko ukanda huu tulionao sisi, lakini tunashare na Mwanza, tunashare na watu wa Mara kule. Tunalitumiaje sasa? Twende, tunalitumiaje hili ziwa kama fursa ya kiuchumi sasa kwenda kwenye mageuzi ya Waislamu mmoja mmoja, lakini vile vile na uchumi wa baraza.
Nimeonyesha hapo upande wa uvuvi, lakini kuna swala la madini. Rudi nyuma. Kwa hiyo kwa ufupi, kwenye sekta ya uchumi bado tunazo fursa nyingi ambazo tunahitaji. Kwanza la kwanza ni kuelimishana sisi wenyewe kwa wenyewe, ndio kitu cha kwanza hicho. Maana yake fikra zetu zilipoishia, yule hata yule wa kijijini kule naye anawaza labda angekuwa na mradi wa maduka yanayozunguka msikiti. Kumbe yeye pale fursa alionayo moja kwa moja ni kilimo cha kahawa. Arudisha ile case study, kilimo cha kahawa. Na hawa waliokuwa waliotupa mfano huu wa kilimo cha kahawa, hawa wao wameanza kufanya, lakini hawakuishia hapo kulima kahawa. Walivyomaliza kulima kahawa wakapata pato la kwanza, wakaamua kutanua shamba lao, wakasema tununue na ya ardhi nyingine tuongeze miche ili tuzidi kupata zaidi. Kwa hiyo wameongeza pale miche 2900. Kama walikuwa msimu huu walipata milioni 5 kwa miche 350, hebu jaribu kupiga picha miaka miwili ijayo kwa miche 2900 watakuwa wapi? Hawakuishia hapo, na ni Waislamu wachache ndani ya msikiti, watu 19. Maana yake ni kwamba uchache sio hoja, isipokuwa dhamira ya dhati ya watu kutekeleza. Maana yake mambo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiyasikia ndani ya baraza watu wanakata tamaa, sasa mambo yetu huwa hayaendi ndani ya baraza. Sasa wale wenye dhamira wachache waanze kufanya. Kwa hiyo hizi semina kwa mkoa wa Kagera tumezianzia Kyerwa na tumekuja Karagwe, na ratiba inaonyesha wiki hii tunaenda Ngara kule na Biharamulo kama itawezekana, kwa ajili ya fikra hizi. Sasa sisi ndio tumejipanga hivyo. Sasa bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya zote ziko hapa, tujue kwamba ratiba iliyopokelewa sasa ndio tunakwenda nayo hivyo.
Asante sana katibu, una la kumalizia? Umalizie, malizia kama lipo. Nadhani maelezo ndiyo hayo hayo.
Ndio hayo hayo. Ndio
Kwa hiyo tuwashukuru, maana hii inaonyesha, na tulikuwa tumesema kwamba sijui bwana brother, tulikuwa tumesema kwamba taarifa hizi ambazo zimechapishwa kama hizi tunaweza kuzitoa kila mkoa.
ndio.
Tayari tumeshafanya hivyo kwa taarifa hii ya mkoa wa Kagera iko tumeshaweka makablasha, kila mkoa utapata nakala moja, lakini kwa sababu sasa hizi ulimwengu uko kwenye digitali, tutawarushia na soft copy.
Inshallah.
Taarifa iko hivyo hivyo, lakini kwa kuanzia walau print out ya nakala moja moja tayari kila mkoa imeshaweka huko kwenye bahasha.
Takbir. Kufuatana na ratiba yetu, baada ya kuwasilisha hizi salamu tulizozichukua kutoka kila mkoa, linalofuata hapa ni mjadala. Mjadala tunasema ni mjadala wa jumla. Hatutakuwa na mjadala wa wilaya wa mkoa mmoja mmoja. Tunasema mjadala wa jumla ili tuhitimishe hii, kwa sababu hii ndiyo ajenda yetu, hii ndiyo tu inaweza ikatupa namna tumeona kila mkoa unavyokwenda. Kwa hiyo lile lengo la Mufti alilolikusudia kwamba tunaweza kubadilishana ni fikra limeanza limejitokeza. Na mtaona kwamba kwa taarifa tulizozipata kila mkoa uko kwenye harakati, uko kwenye harakati. Mimi niwaambie ndugu zangu Waislamu, jambo huzaa jambo. Sasa tulivyoyasikia yote haya ni kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah kwa dua, maana na haya mambo yanataka msome dua, msiende kuweka matofali tu pale pale, yanaweza yakakaa pale yakaota nyasi. Kuna wanaosoma dua haya mambo yasitokee wakati wa uongozi wa Bwana Mwezi Kwezi, yaani aonekane hana anacho, basi wewe unaweka tofali, yule anasoma Shatiti shamlahum wa maziki jamahum. Unaona, ndio tulivyo, ndivyo tulivyo. Tungekuwa ni watu tunaoona kwamba mwenzetu ameanzisha jambo tumuunge mkono, tungekuwa tumefanya mambo. Lakini unapotaka kufanya jambo, huyu anakuvuta usifanye jambo, kwa sababu likifanyika kwa wakati wako utakuja kuonekana. Sasa si umwache bwana. Mufti alishasema mwache afe. Mwache mtu mpaka afe uingie pale. Sasa kwa nini unamvuta kumpiga ngwara? Mtu anapoanzisha kazi kama hizi, yani linalompa taabu mufti ni hilo. Lakini kama mtu ameanzisha jambo, tukampa nguvu, tukamuunga mkono, tukasoma dua za pamoja za mafanikio, itakuwa vizuri. Wewe unatusomesha, unasomaje kunuti? Unatusomea kunuti. Kwa hiyo nadhani imeonekana harakati zilizoko katika mikoa yetu. Sasa.